Sehemu ya South Lebanon inachukuliwa na juzi kidogo Hezbollah wapindue ile nchi. Kwa hiyo ni mpango ambao ipo bwana inatekelezwa. Wakiambiwa tu ukweli, wasema Massawe ni pro Israel, Massawe ni pro America. Kwa hiyo watu hawapendi ukweli. Wakiambiwa ukweli unakasirika, unafikiri kwamba tunawasonga labda kutaka Iran ipigwe. Hakuna mtu anataka Iran ipigwe, lakini ndio reality, ndio dunia iko hivyo. Marekani tuna uwezo wa kuzuia meli za Iran na nchi yoyote pale zisitumie Hormuz. Sema tunaheshimu tu sheria za kimataifa na ile hofu fulani. Na kwa hiyo hii vita Israeli na Marekani wamegawanya maslahi. Marekani iko after nishati, Israeli kuhakikisha uwezo wa Iran wa kijeshi unakufa, kwamba uwezo wa kijeshi uwe peke yake wa Israeli peke yake. Sasa kwa nini unafanya hivyo? Lengo ni kuifanya Israeli iwe superpower ya kijeshi hapo Mashariki ya Kati, kwamba nchi zote zikikohoe. Na maana juzi nitasema kwamba siku hizi tunaona kama Misri anataka kujinyanyua, anatakiwa apunguzwe kasi. Ghafla tu ile zumuni la ndani ambalo lilikuwa limefichwa limekuwa nini? Bayana, na waogopi. Sasa leo Hormuz imezungukwa na sisi kwa Iran tu isipite. Habari sasa hivi nimeona Trump ameposti anasema kwamba
Mtazamaji wa chaneli yetu, tunakaa hapa tena na Mwalimu Jeff Massawe tukiongelea vita ile ambayo imeendelea kwa muda mrefu sana pale Middle East kati ya Irani, Israeli na Marekani. Kwa muda mrefu tumekuwa tukichambua haya mambo na unakumbuka tangu tulipoongelea kuhusiana na historia ya Irani, Israeli, Marekani mpaka tukaja tukaongelea uwezo wao wa kijeshi mpaka tulipofikia hapa tulikuwa na uchambuzi ambao umetuonyesha vitu vingi sana. Lakini kitu kimoja ambacho tulikuwa nakisisitiza na leo nitaka tuanze nacho, tulikuwa tunaonyeshwa kwamba kumbe vita ile haikuwa kwa sababu ya kidini, na ulisema si haina faida kwa Waislamu wala haina faida kwa Wakristo, kwamba hata kina Trump na Israeli wanavyopigana pale si kwa faida ya Ukristo, wala wale Irani si kwa sababu ya Uislamu wao ndio maana wanaenda kupigana, ni kwa sababu ya mafuta. Kwa hiyo leo nikasema tuanzie pale pale, umeionaje tangu vile ilivyoenda mpaka wakaingia, wamesema wanaingia kwenye majadiliano, na baadaye tena tunaona yale majadiliano kama amekwama hivi, vinaendelea tena kutokea vitu vingine kwamba Marekani sasa anageuka anaanza kushikilia mlango wa Hormuz. Karibu sana mwalimu, kwanza usalimia watazamaji.
Habari zenu wasikilizaji wapenzi, followers wangu ambao wananifuatilia na wanafurahia vipindi vyangu pamoja na simulizi. Mungu awabariki. Nawakaribisha sana tuweze kusikiliza. Karibu sana.
Okay, mimi nataka niulize kwanza kitu kimoja juu yako mwenyewe. Ulitazama nini mpaka ukawa unasema kwamba hii vita wala haipo kidini, lengo lake si dini hata kidogo?
Ya, nafikiri watu wameweza kuona, ingawa watu wa itikadi wakosekani.
Ndio.
Sababu wengi sana hasa watu ambao wanakuta ni pro Irani wamezama sana kidini.
Okay.
Sasa lakini tumeona ama udhihirisho unadhihirisha si vita vya nini? Vya kidini.
Okay.
Kwa sasa tunaona kabisa Trump anageukia issue ya mafuta.
Ndio.
Na ameongea wazi kama alivyoanza kule issue ya drugs kule Venezuela, mwisho akachukua nini? Mafuta.
Ndio.
Vita vya geopolitics ni vita vya kiuchumi.
Ndio. Okay.
Siasa na nini? Na uchumi, kwamba ni siasa gani inatawala na nani anatakiwa kucontrol uchumi wa dunia. Sasa ukiangalia bayana, ndugu simulizi,
Ndio.
nyuma nilisema hii vita ni zaidi ya vita vya Iran.
Ndio. Okay.
Na mara ya kwanza nisema vita vinapanuka.
Ndio.
Umeona sasa dunia imepasuka kulingana na vita vya Iran. Uongo kweli?
Kweli kabisa.
NATO inasugua na Marekani.
Ndio.
Ni jambo ambalo dunia imeshangaa.
Ndio.
Leo Waarabu ndio wanaunga mkono nini? Marekani pamoja na Israel.
Ndio.
Huku kwa upande mwingine tuna kina huyu mtu huyu anaitwa waziri mkuu wa Canada.
Ndio.
Ametangaza kwamba anataka aanze kujenga Canada nje ya utaratibu wa nini? Wa Marekani.
Ndio.
Ingawa anajidanganya. Maana uchumi wa Canada ni kama tu tone katika ndoo kufanisha na uchumi wa Marekani. Ulinzi, kila kitu iko chini ya Marekani. Ni maneno tu.
Okay. Tuseme ni party ya Marekani bila kujielewa.
Ehe, sasa ile sababu kuna jimbo inaitwa NAFTA ambayo inatakiwa lichukuliwe, wachukue kabisa ile North America na kuwa chini ya Washington.
Ndio.
Na South America katika utaratibu ambao unapangwa haitaenda kinyume cha Amerika.
Ndio.
Inaitwa Western Hemisphere.
Okay.
Na hata Cuba inaenda kuchukuliwa kesho kutwa tu. Na sasa hivi wana njaa sana na nishati hawana, na kifupi waenda kuichukua ile jimbo la no, kuchukua ile nchi ya Cuba.
Okay.
Na Marco Rubio ambao ni kizazi cha kile kule kule ndio yupo katika mchakato huo kufanya revolution kule Cuba. Kwa hiyo ninavyosema kwamba hivi ni vita, ni nani ambaye anatakiwa tawale dunia?
Okay.
Na Marekani ndio nguvu ya kidunia kwa wakati huo.
Sasa.
Kwa hiyo inapambana kutunza enzi yake na utukufu wake. Kwa hiyo kuna wengine wanainukia kama Russia sasa hivi kusema kwamba ana compete.
Okay. Ndio.
Russia iko mwaka wa 4 wa vita.
Na vita, anayepigana na anayepigwa wote wanaumia.
Sawa sawa.
Ingawa anayepigwa anaumia zaidi. Hata wale ambao wanakasirika tukisema kwamba Iran imeshambuliwa sana, imeumizwa, wanakasirika, eh? Wanasema hata upande wa pili umeumizwa, tukatai. Lakini anayeshambuliwa sana ni Iran.
Sawa sawa.
Na vyombo vya habari havionyeshi uchumi wa Iran umecollapse. Hata juzi kwenye kikao cha Pakistani kule Islamabad walikuwa wanaomba zile bilioni 6, dola bilioni 6 ziachiwe kutoka Qatar. Zile fedha zilikuwa kule Korea Kusini, zilikuwa zimekamatwa zikalishwa Qatar. Kumbuka Qatar hiyo ambayo ni Muislamu mwenzake na nani? Na huyu Muiran. Ameshikilia hela za nani? Za mwenzake. Chini ya agizo la Marekani.
Sawa sawa.
Zimetunzwa pale. Maana nasema tena kwamba hii vita si ya kidini. Kama ni kidini, wale watu wa dini wakishikamana kwenda kinyume cha nani? Cha Marekani. Kwa ni vita vya nani anatawala nini? Dunia. Na hii vita ukiangalia inamangukia pia China. Hiyo nishalisema mara nyingi sana Bwana Simulizi.
Ndio.
China sasa hivi ametishiwa kuwekewa tarifu ya 50% kama ataisaidia nini Iran.
Ndio.
Na ni kweli anaisaidia Iran. XDP anasema kwamba atahakikisha Iran haianguki wakati wa vita vinaanza.
Ndio.
Kwamba haianguki kwa wale ambao wanajiona kwamba wanataka kuitawala nini dunia.
Ndio.
Sasa China amepeleka mzigo mkubwa. Hata mashambulizi ya juzi hapa ambayo Iran imeshambulia sana.
Ndio.
Ule mzigo kutoka Russia na China.
Okay.
Na Iran hawatumii mfumo sasa hivi wa Marekani. GPRS hawatumii. Wanatumia mfumo wa China. Sasa China ndio maana Trump wamesema juzi taarifa za kijasusi kwamba China anaisaidia nini Iran kuwataki target dhidi ya Marekani na Israel.
Okay.
Sasa amesema kwamba akitena ikijirudia hali hiyo, China itakutana na tarifu ya 50% kwenye bidhaa zake.
Okay.
Sijui kama Beijing itajibu nini. Sababu nao pia ni wababe kidogo, eh?
Ndio.
Na wanaweza wakajibu vinginevyo, sababu Marekani pia anawahitaji pia China kwa wakati mwingine, sababu nchi hizo zinahitajiana. Hakuna mmoja ambaye yuko full kwa kila kitu. Kwa hiyo katika hoja yako kwamba ya kunisisitiza kwamba hii vita si ya kidini, na kazi hapo kwamba vita si vya nini? Si vya kidini.
Sawa, lakini nataka tuangalie hapo hapo. Wakati wanaingia tu kwenye majadiliano kwamba wanapanga kati ya siku 2-3 wafanye majadiliano, sisi tulifanya kipindi nyuma yake ukasema kwamba hapa kinachoenda kutokea, Marekani hana shida ya kwamba ameshindwa vita au anataka kweli majadiliano. Yeye anachotaka kwanza ni kama kumtuliza Irani, lakini yeye bado atashambulia, na hata kama watajadiliana wakakubaliana, bado wanarudi kuendelea kumshambulia Irani.
Nafikiri imetimia. Nafikiri wewe ni shahidi katika mahojiano yangu na wewe, asilimia kubwa yanatimia. Si ndio eh?
Ndio.
Dada, kuna mtu mmoja ni ustazi mmoja ananipigia simu sema nakupinga sana Massawe, unanichukiza unapogusia sana imani yangu. Wasikilizaji, mimi pia ni mwalimu wa kufundisha masuala ya kiimani. Kwa sometimes na penya penya kidogo. Ila akasema nimekufuatilia muda mrefu. Una vitu ambavyo unavizungumza vinatokea. Wakati wa mazungumzo kuna watu walitangaza kwamba Iran imeshinda vita na imetoa demand 10.
Sawa kabisa,
Kwamba na Trump amekubali.
Ndio.
Mojawapo kwamba ni kulipa fidia nini ya vita na kutoa majeshi yake mashariki ya nini ya kati na kuiacha Lebanoni chini ya Hezbollah na vitu kama hivyo vingi. Watu wakafurahia, wakaposti, wale wachambuzi wa Tanzania walivyo washabiki na nini na hisia kali za kidini na miamko. Mimi niliwaambia kitu kimoja. Hicho kitu hakiwezi kufanya nini? Kufanikiwa. Nadhani tushaongea eh?
Ndio.
Hiyo ni mpango tu wa Marekani kujiimarisha. Unajua jana zimeshuka, jana imekuja mizigo mikubwa sana pale Israeli. Ndege za kutosha Bwana Simulizi. Za maana na mabomu mengine ambayo yameshazinduliwa Marekani yatakiwa yajaribiwe. Kwa hiyo ina maana vita inaendelea pale pale. Sasa baada ya mazungumzo, kwanza kabla ya hapo Marekani walikanusha zile vipengele 10 vya Iran.
Ndio Trump.
Na mazungumzo yakaishia katika mambo mangapi? Matatu. Kwamba Iran ifungue mlango wa Hormuz.
Ndio.
Irani iachane na urushaji mabomu ya nini? Ya nuclear. Pia Irani ikubali kukaguliwa.
Okay.
Na shirika la nishati duniani, atomic.
Sawa sawa, niliona vile vile Trump anakazia hapo kwamba Iran asijidanganye kwamba ana kadi. Yaani sio kwamba yeye ameshika kwenye eti kwenye mpini alafu Marekani ndiye ameshika kwenye makali. Nilikuwa naishangaa hiyo kauli ya kusema Trump kusema kwamba Iran hana kadi ya kusema yeye ndo ataongoza, yani hana leverage Ya kwamba yeye ndo ataongoza mazungumzo baada ya kuona kwamba mbona vipengele 10 kashatoa na inaonekana vyote Marekani kashakubali, kwa taarifa tulizokuwa tumezipata.
Huo ni uzushi. Trump aliongea mapema sana kwamba alisema kwamba ndani kuna regime change. Na maana na Trump nasemaga kwa mara nyingi ni mropokaji mkweli.
Okay.
Kwa hiyo huenda hivyo vitu viko. Na aliongea sema hizi watu wanapotosha, kama CNN ameilaumu juzi na kinataka wale kwamba wanapotosha mambo, kwamba Irani haiendi kujadiliana na vipengele vyake, inaenda kujadiliana na vipengele vya Marekani, ndio wameishia hapo, na Iran imevikataa.
Ndio. Ndio. Okay.
Na hata yule spika wa bunge wa Iran ambaye alikuwa ameenda kuwakilisha katika mazungumzo, yule anaitwa Mohamed Ghalibaf, amesema kwamba Marekani inalazimisha masharti yake.
Ndio. Ndio. Okay.
Na Masoud Pezeshkian, yule rais wa Iran, amesema kwamba labda mazungumzo haya yanayokuja baadaye, kama itakuja Russia ama Putin asimamie mazungumzo, kwa sababu Pakistani haina energy.
Ndio. Okay.
Sababu Pakistani unajua wale ni kama puppet wa Marekani tu kifupi, lakini wanataka Putin aweze kusimamia mazungumzo.
Okay.
Sasa ukiona hivyo na watu wanasema kwamba Iran haitaki nini mazungumzo, kwamba wao wameshinda vita. Why rais wao anataka nini mazungumzo yasimamiwe na Putin? Ni kwamba wanajua kabisa hali yao si nzuri kiuchumi.
Sasa.
Marekani ameharibu na Israeli wameharibu vitu vingi sana ndani ya Iran. Unajua wenyewe kwa siri moja bwana Simulizi.
Ndio.
Kabla ile tarehe 8 ile, si walianza mazungumzo tarehe 9.
Ndio.
Kusimamisha vita tarehe 9 za wiki mbili.
Ndio.
Tarehe 8 Israeli ilienda kapiga bomba la mafuta.
Sasa.
Lile ambalo linachukua mafuta kutoka bara linaingia katika kisiwa cha Kanji.
Ndio.
Lile bomba ndio China anaegesha meli zake kuchukua mafuta.
Okay.
Kwa sababu hii vita ina unafiki mwingi. Kama Marekani anasema anataka Hormuz kwa ajili ya nchi za Ulaya ili wasaidie pamoja na China, lakini anazihujumu.
Ndio.
Sababu kama anaitaka China, anataka usalama ule, asingepigana vita.
Okay.
Sababu hapo China ndio anapitia kuchukua nini? Mafuta yake kwa asilimia 40.
Mafuta.
Why tena umnyang'anye Iran ambaye alikuwa na amani na China tu unauzia mafuta, ndio ule mlango utakuwa unapita vizuri tu.
Ndio.
Why tena usifanye kama ni mwokozi wa kuokoa mlango wa Hormuz? Marekani aende kuokoa mlango wa Hormuz, anataka kudhibiti mlango wa nini? Wa Hormuz. Hata juzi hapa Waarabu, yeye mwenyewe mwaka jana Trump wakati ameenda Uarabuni kwenye ziara kule Qatar na Saudi Arabia, aliname ule mlango wa Hormuz akaita kwamba ni guba ya Waarabu, si guba ya nini?
Ndio. Ndio. Okay.
Ya Uajemi.
Yeah.
Na ilikuwa ni guba ya Uajemi toka miaka mingi tu.
Okay. Ndio tumesoma hiyo guba ya Uajemi.
Miaka mingi tu kihistoria.
Ndio.
Sasa Trump akaname vile watu na kama vile mzamizaa, Watu wakasema huyu ni mzaa wake, anacheka, anaropoka, mropokaji.
Utani utani. Hatukujua kama ni mlopokaji mkweli.
Mropokaji mkweli. Kumbe wana strategy na Waarabu kumnyang'anya Irani Hormuz. Sawa sawa, eh?
Okay.
Sasa ndio maana ukisoma kikao cha mwaka 2017 bwana Simulizi cha Waarabu awamu ya kwanza ya Trump, nenda kaangalia maliziano waliokuwa wanayafanya.
Ndio. Ndio. Okay.
Wakati huo nitakuwa naangalia hapa kitu cha wakati tunahojiana, nitakuwa natafuta hicho kitu kama nitakipata.
Ndio. Sawa sawa.
Utaona mambo yalivyokuwa mazito kulingana na wakati huo.
Okay.
Sasa turudi pale pale, tuliona, nilisema kwamba mazungumzo ya Pakistan yatakuwa tu kama njia tu, yani naweza kusema kwamba ni war strategic, kwamba ni mbinu ya kivita, si tu kumtuliza.
Ndio. Ndio. Okay. Kama wanamtuliza fulani. Okay.
Walikuwa wanaongeza, wanategua mabomu.
Okay.
Na niliwaambia watu juzi kwenye peji yangu, huu Marekani na Israeli si kwamba wanaipenda Iran,
Ndio. Okay.
na katika vita hakuna ajali.
Sawa.
Ukimsoma Sun Tzu, kuna muda unaweza uka act kama umeshindwa ili kujipanga upya.
Okay.
Sasa walikuwa wanaangalia, sababu Trump kabla hajaenda kwenye mazungumzo, akawa White House anahojiwa, alisema hawa watu si ni wagumu kiasi gani, tumewapiga mabomu mengi sana. Alafu wakasema njoni mpige, njoni mpige.
Ndio. Alikuwa anawasifia ndio.
Anasema hawaogopi kufa hawa watu. Hawa watu namna gani? Tunataka tuwape uhuru. Sasa sometime wanaangalia kwamba tumepiga sana, mbona watu hawajichanganyi?
Hawakati tamaa.
Sasa hivi wamekuja na strategy nyingine ambayo ile siku za mazungumzo zilikuwa ni wakati wa kupima, wakati wa kutathmini.
Ndio.
Sasa tathmini iliyokuja, wamekuja na tathmini kwamba wazuie Hormuz, wafanye blockade. Yaani kwamba hakuna Irani kusikia blockade, kuzuia pale vile vikwazo, kwamba Wanaweka zile meli kwamba hakuna meli yoyote hiyo ya kibiashara ya Irani ama ambayo si ya Irani ambayo itapita pale bila kibali cha nani?
Ndio. Ndio. Ndio.
Cha Marekani. Kama walivyomfanyia Venezuela.
Okay. Hicho sasa ndio kilichokuwa kinashangaza, sababu sisi tulichokuwa tunajua, yani hata furaha yote ya kwamba vita inasitishwa. Moja jambo lilokuwa linatufurahisha ni kwamba unaenda kufunguliwa mlango wa Hormuz. Lakini ghafla imebadilika, ni kwamba mlango wa Hormuz unaenda kufungwa kwa wote. Silikuwa imefungwa kwa ajili ya nchi fulani fulani, China alikuwa anapita, India anapita. Sasa wao wanaenda kuzuia kwa wote, wote wasipite.
Ndio maana nasema hivi, narudia tena, hii ni vita vya kijiografia. Ni vita ni zaidi ya vita vya Iran. Yaani hapo Iran ni kama tu picha ambayo inaonekana.
Sasa.
Lakini nyuma ya picha iko Russia, iko China. Hao wote wanawindwa, hasa China. Trump haipendi sana China.
Okay.
Na anatafuta namna ya kuikamata kwa namna kwamba si kwamba kuiua China ianguke.
Sasa.
Trump anachokitaka kwamba nchi zote duniani zipokee maagizo kutoka Washington.
Hatutaki kubishana bishana, baba awe mmoja.
Sawa, wewe una uchumi wako, tengeneza uchumi wako, lakini usiwe na mdomo.
Siwe na nguvu hiyo. Kama tukisema kitu fulani useme ndio.
Ndio. Sasa hii ndio vita ambavyo vinaamuliwa duniani. Kwa hiyo Marekani ni superpower ambaye hataki kuanguka. China anataka kuinuka. Russia ameshawekwa kwenye mkono. Leo ameanguka yule rais wa waziri mkuu wa Hungary, Orban, ambaye ni rafiki sana wa nani? Wa Putin. Ingawa alikuwa anamuunga sana mkono pia Trump.
Okay.
Lakini yeye alikuwa anapinga hoja zote za NATO za kwenda kuivamia, kuipeleka majeshi pale Ukraine. Kwa hiyo Putin kampoteza huyo jamaa.
Okay.
Na isitoshe akampoteza rais wa Belarus soon. Unaona?
Okay.
Kwa hiyo wazungu hasa hawa wazungu wanaangalia vitu kwa mbali sana. Unaweza wakakubali kama wakakupa hisia za kuwashinda. Hisia za kuwashinda kumbe ni mbinu. Baadaye wanakuja wanakuletea zengo ambalo kufikiria kuwa nalo. Kwa hiyo hata issue ya Trump yupo kwa maslahi ya Marekani.
Okay.
Sababu ukiangalia wapinzani wa Marekani wanampinga Trump.
Ndio.
Lakini ukiangalia Trump anataka achukue vitu apeleke wapi? Kwao. Na ni mbaili. Hata hii vita hii hataki kuingiza sana askari wa miguu na kutumia gharama kubwa.
Okay.
Inamuuma sana kutumia gharama kubwa. Kwa mfano, jana amesema ana uwezo wa kuiangamiza Irani kwa siku hii. Na ukifikiria bwana Simulizi, ni uongo kweli?
Ni kweli, japokuwa hizi kauli tukizisema inaonekana kama wengine tunafurahia hivi kama Irani atapigwa. Yaani kuna dalili fulani zinaonyesha ukiwa unasema hivi kwamba labda Irani anapigwa, Marekani anaweza kumpiga Irani, inaonekana kwa hiyo nyinyi mnafurahia Irani kupigwa.
Mimi sifurahii Irani kupigwa. Ndio maana nilisema kwamba Marekani na Israel hawapendi wananchi wa Irani kama wale viongozi wa Irani.
Okay.
Hata kama viongozi wa Irani wanakuwa na matatizo yao ya ndani, ingawa pia nene wana unafiki wao, maana familia zao ziko Marekani na Ulaya. Hata yule nimeshangaa kuta familia ya Ali Larijani, kiboko yule nguli kweli kweli aliyomuua juzi juzi hapa na Israel.
Sasa ndio. Okay.
Watu wake wako wapi?
Marekani tena.
Marekani. Yule Suleimani Kasim, jemedari wa Quds, aliouawa na Trump mwaka 2020.
Ndio. Ndio.
Familia yake iko wapi? Iko Marekani.
Kwenye nchi salama.
Ehe. Sasa unabaki umechoka. Sasa na huku kwao wanaimba death to America, death to Israel.
Okay. Okay.
Kwa hao ni maasimu. Sawa sawa eh? Sasa tunaposema kwamba Iran imeshambuliwa, hatufurahii kwamba Iran ipigwe iangushwe. Tunaongelea reality
Sasa.
kwamba Iran imeshambulia nchi za Ghuba, imeshambulia maslahi ya Marekani, imeshambulia Israeli.
Ndio. Ndio.
Huo ndio ukweli ulio bayana, na si kwamba haijaleta athari. Imeleta nini athari?
Ndio.
Maana Israeli imepoteza thamani ya kwenye vita hivi kama zaidi ya dola bilioni 65.
Ndio. Okay.
Alafu Marekani imepoteza mwishoni kabisa, nukuu sasa hivi sijapata tathmini, lakini za mwishoni zilikuwa kama dola bilioni 22.
Ndio. Okay.
Waarabu wanaenda mpaka 70 na kitu, nchi za Ghuba, dola bilioni.
Okay.
Lakini Irani imefunga kazi. Tathmini ya nyuma ilikuwa ni dola bilioni 150. Sasa hivi imeongezeka.
Okay.
Imeongezeka mara nyingi tu, asilimia nyingi. Imepoteza dola zaidi ya mabilioni ya hela. Sasa na juzi sikujua vizuri pia, kumbe Marekani imeshikilia pesa za Marekani zaidi ya trilioni 305.
Kwa hela Tanzania.
Marekani wameshikilia hela za Irani.
Siku naomba ile dola bilioni 6 ambayo kama trilioni 15.5 ya Tanzania.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna trilioni 303 Marekani.
Ni nani kazishikilia za nani? Za nani? Ni pesa za nani?
Za Irani Marekani amezishikilia.
Zimeendaje?
Si anafanya miradi. Kwa unakuta ile ambayo anafanya biashara na Korea zinazuiliwa.
Okay.
Ambayo anafanya na nchi gani zinazuiliwa.
Okay. Labda Japani na
Kama juzi ambao za Russia za Europe wamezuia, wanataka wampe Ukraine.
okay.
Umeelewa mpaka hapo eh? Kwa sababu dola 305.
Sasa
No, na trilioni 305 sorry kwa hela Tanzania. Hela ndogo hiyo.
parefu sana.
Unakwambia hiyo Iran akiipata uchumi wake unaimarika. Wamezuia. Sasa anayekuzuia ana nguvu kuliko wewe. Kwa Irani ukiangalia vita hivi ina mkono mdogo. Kwenye mazungumzo kama ulivyosema ni kweli kwamba Irani katika kesi ile haina sauti kubwa. Ndio maana walimwambia hata nani Netanyahu sema kwamba Irani yenyewe kwenye mazungumzo ikiwa imechoka, kwa haina kuleta ile kwamba ni condition.
Ndio.
Ni kwamba wewe unatakiwa wewe ukubali masharti.
Okay, nataka nielewe kitu kimoja. Watu wamepata wapi sensi ya kwamba Irani ameshinda vita? Kwa sababu tulivyosema tu tunaingia kwenye mazungumzo, tuliposikia tu kwamba sasa hivi sasa mambo haya yanaingia katika mazungumzo, watu wengi sana waliinuka wakisema kwamba Irani kashinda. Tena tusije tukasema Tanzania peke yake, tuliona vyombo vikubwa kama CNN nao wakiripoti vile vile, hata Trump kawalaumu kwamba nyinyi mnasema Irani kashinda wakati yeye ndiye amepigika. Watu wanapata wapi sensi ya kwamba Irani kashinda? Yaani wao ushindi unahesabika vipi kama mtu kakulia viongozi wote wa juu pale, ameharibu miundombinu hatuna, lakini kwa upande wa viongozi tunaongea kabisa kwamba kweli kafanya hivyo. Kwa nini watu wanapata sensi ya kwamba Israeli na Marekani wanamuomba msamaha Irani? Yaani sijajua hizo picha watu wanazipata jipata.
Nikasema wana hoja.
Okay.
Hoja ambayo wamezijenga ni kwamba Marekani ilikuwa inataka ichukue ifanye regime change na Israel.
Okay.
Kwamba regime change imefanyaje?
Imeshindikana.
Imeshindikana. Alafu hoja nyingine ni kwamba kuhakikisha Hormuz inafunguliwa.
Ndio.
Kwa Hormuz haijafanyaje?
Imefunguliwa.
Haijafunguliwa.
Haijafunguliwa.
Sasa kwa picha hiyo wanaona kwamba Marekani imeshindwa nini? Vita, kwa sababu haijatimiza yale malengo.
Vita malengo. Okay.
Sidhani kama wanasema kwamba Iran haijashambuliwa na Irani na Marekani kuharibiwa.
Ndio.
Ingawa kuna wengine juzi nimekutana nao wanasema kwamba Iran haijapigwa kabisa. Sasa nikasema kama ni ushabiki basi huu naye kiboko.
Okay.
Wenyewe wanakiri kwamba walipe gharama za nini?
Za vita.
Za vita. Na wameweka mzigo wa thamani ambao wanatakiwa walipwe wa kutosha.
Okay.
Sasa kwa hiyo wameharibiwa na wametaja bayana kwenye kikao chao cha Pakistani jinsi Marekani ilivyoua watu zaidi ya 3,000, wamesema wameua viongozi wao wakubwa, wamesema bayana, na wameharibu mali nyingi za serikali na miundombinu ya kiraia ambayo Iran inataka Marekani ifanyeje? Ilipe na Israel.
Sawa sawa.
Sasa hao wa pembeni huko wanaopiga kelele ni kwamba tu ni ule ushabiki tu ambao huko ambao baadaye utakuja kuharibia katika kama unaandika au kama ni mchambuzi.
Sawa sawa.
Lakini kwa pointi hiyo kwamba Marekani na Israel wameshindwa kukamilisha malengo yao, huo ndio ushindi ambao watu wanausema.
Okay.
Lakini mimi nasema tena, narudi tena kusema Marekani ni kweli walikuwa na wako after regime change, lakini regime change imekuwa ngumu sababu Irani waliweza kuzima mtandao na kuzuia connection ya wale ambao ni wapinzani wa serikali wasiweze kujumuika pamoja.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Sasa hilo tuweke pembeni, huenda likatokea wakati mwingine, lakini position kubwa ya Israel na Marekani, regime change imetokea tu, ingawa pia wali pressure wao, lakini dhumuni lao lipo katika mambo mawili: kuhakikisha Irani haina uwezo wa kumiliki silaha za maangamizi, iwe nyuklia ama makombola, na jambo la pili, uchumi wa Irani udhibitiwe wa mafuta.
Sawa sawa. Okay.
Na kwa hiyo hii vita Israeli na Marekani wamegawanya maslahi. Marekani iko after nishati, sawa eh? Israeli kuhakikisha uwezo wa Irani wa kijeshi unakufa, sababu Israeli inataka pale Mashariki ya Kati, nchi zote za Mashariki ya Kati na North Africa zisiwe na uwezo wa kijeshi, kwamba uwezo wa kijeshi uwe peke yake wa Israeli peke yake.
Okay. Okay.
Ndio maana leo ukiangalia hata nchi zote duniani, hata Mwingereza mwenyewe ambaye ni rafiki wa Marekani, lakini haruhusiwi kufanya maboresho kwenye ndege zile za F-35 aliouziwa na Marekani.
Ndio. Okay.
Nchi yote hata Norway ambayo imezizo ndege, ni Mwisraeli tu peke yake Ambayo zile ndege akazichukua, akaziboresha, akaziongezea technology. Ushasikia ndege ya Israeli imeanguka?
Hapana.
Au imetunguliwa?
Hapana.
Hata juzi kamanda mmoja mrusha ndege mkubwa sana wa ambaye alipigana vita vya Iraq, naye pia sasa anarusha ndege hapo kwenye vita vya Ghuba.
Ndiyo.
Amesema bwana, mimi ni mrusha ndege hodari na anasifika Marekani, lakini nimewakubali mapilot wa Israeli.
Okay.
Wanaweza wakarusha ndege 200 zinaenda kwa ukaribu wa hali ya juu na zigongani, nani wanapiana na wanafanya mission ya tofauti, ambayo sema kwamba hii mission yeye ni mrusha ndege aje kuona hii mission.
Sasa.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Sasa kwa nini unafanya hivyo? Lengo ni kuifanya Israeli iwe superpower ya kijeshi hapo Mashariki ya Kati, kwamba nchi zote zikikohoe. Na maana juzi nitasema kwamba siku hizi tunaona kama Misri anataka kujinyanyua, anatakiwa apunguzwe kasi. Sasa hivi wamemwaidia kuja kupunguza nguvu za Uturuki.
Okay.
Kwa hiyo Marekani anataka adhibiti mafuta, uchumi ule wa Mashariki ya Kati. Israeli idhibiti nguvu za kijeshi za Mashariki ya nini? Ya Kati. Sasa ndio maana leo bwana Simrizi, ghafla tu ile zumuni la ndani ambalo lilikuwa limefichwa limekuwa nini?
Ndio.
Bayana. Na waogopi. Sasa leo Hormuz imezungukwa na si tu kwa Iran tu isipite. Habari sasa hivi nimeona Trump ameposti anasema kwamba wameweza kuzamisha nguvu ya Hormuz ya meli za nini? Za Iran ambazo zinaenda ule mlango wa Hormuz. Umebaki sasa zile boti ndogo ndogo ambazo zinawinda eh. Wanasema hizo wameona kama hazina athari kubwa kwa ndege, kwa meli za Marekani. Sababu ile ndege zile meli za aircraft carrier na zile meli ambazo zinalinda aircraft carrier kuzipiga na zile boti ndogo ndogo huwezi. Unaona? Huwezi kuziasiri zile. Sasa akasema hizo ndo zimebakia. Lakini kisha ukiangalia sasa wamezuia na wanataka kuchukua kisiwa cha Kharg. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Mchina hawezi kuchukua pale mafuta.
Okay.
Unaona? Na Muingereza, juzi nimeangalia Muingereza pamoja na nani Mfaransa. Wameamua kuungana kuwa na muungano wao, kuunganisha na nchi zingine za Europe na zingine kwenda kufungua mlango wa nini? Wa Hormuz. Ya Trump amewajibu jana shit.
Okay.
Kwa meli gani mko nazo? Au sio? Mnavizia kwamba nimeshinda na nini na nini. Sasa wanajipenyesha kwa sababu gani? Trump amewa pressure.
Okay.
Juzi amemuita katibu wa NATO.
Ndio.
Unaona eh? Yule Mark Rutte.
Ndio.
Akamwita Washington pale Ikulu, akamwambia bwana nataka naanza nataka nitathmini NATO, nitoe majeshi yangu wapi? NATO, katika nchi za NATO pamoja na udhamini wangu. Mark Rutte amechanganyikiwa. Sasa zile nchi zinategemea ulinzi wa nani? Wa Marekani kwa 70% nchi za Europe.
Okay.
Hata udhamini wa kipesa na jeshi la Marekani kwa asilimia nini? 70. Kwa hiyo akitoka sasa hivi Marekani kabla hawajajipanga kufanya countermeasure, wanakuwa weak sana Europe. Sasa huenda sasa wameweza kujipachika pachika na nini ili kusogea. Kwa mfano kama sasa hivi Spain ambayo amempinga Trump na Israeli, balozi wao amefukuzwa Israeli na Trump amewekea tarifu, vikwazo asifanye biashara na nani? Na Marekani.
Okay.
Na Mfaransa naye pia anashikwa koo. Kwa hiyo wote hao Trump anaenda kuwarudia. Kwa hiyo point inayokuja sasa hivi narudia kusema kwamba hii vita ni nani anaitawala nini dunia na nani anataka kuinuka kutawala nini dunia. Kwa hiyo ni mapambano ya kijiografia. Kwa hiyo wale walioshabikia kwamba Marekani imeshindwa vita kwa vipengele ambavyo nimevitaja wako tu sahihi kulingana na position yao, lakini katika habari ya uharibifu Iran imefanyaje? Imepata uharibifu. Na kingine, juzi ilikuwa na kabla ya kuweka vikwazo vya Hormuz Marekani, zile kupeka mbele zake pale, nilikuwa namsikiza mwanasiasa mmoja anahojiwa, mkubwa tu, mtu mzima tu, mtu maarufu tu.
Sasa
siku 4 nyuma alisema Marekani tuna uwezo wa kuzuia meli za Iran na nchi yoyote pale zisitumie Hormuz.
Sasa
sema tunaheshimu tu sheria za kimataifa na ile hofu fulani.
Okay.
Lakini tunafikiria hivyo. Na huyo si kwamba ni waziri, ni mchambuzi ambaye alikuwa ndani ya serikali miaka ya nyuma.
Sasa
baada ya siku 3 4 mbele, Trump anachukua mawazo yale yale. Maana katika siasa hakuna nini? Ajali. Kwa hiyo mambo yashachakatwa miaka mingi. Kama nilivyo huko nyuma nilivyochambua, mambo yashapangwa kitambo kwamba watafanyaje kuichukua Hormuz. Ndio mpaka wakati na movie.
Okay.
Wale majenerali wa Iran wakiweka ule ubao wakiangalia wakichakata namna watavyochukua Hormuz, kupeleka meli na kila kitu. Haya mambo yashaandaliwa kitambo. Juzi Netanyahu naye alikuwa anaonyesha pale ramani namna wanavyokuchukua nini Hormuz na kuweka ulinzi wa mashariki ya nini ya kati.
Aya, angalia Lebanoni leo, mto Litani. Jamaa ushachukua zaidi ya siku ya mita kama maili kama 40. Umechukua. Kwa hiyo umeondoa wananchi wote pale mto Litani huko Lebanon. Ndio maana Iran inapiga kelele kwamba maamuzi yalikuwa yanajumuisha Lebanon. Sawa eh? Lakini kwenye kikao cha nini kile cha juzi cha Islamabad umekataa. Sema Lebanon haihusiki na nini? Na mzungumzo. Iran akasema hataenda, kije mwisho hakwenda, alienda. Alienda huko Lebanon inapigwa kwa sababu pia naye anataka angalau vita viishe. Sasa Lebanon inatwaliwa sasa. Sehemu ya South Lebanon inachukuliwa na juzi kidogo Hezbollah wapindue ile nchi. Ndio rais wa Hezbollah na waziri mkuu wake wakaanza kupeleka wanajeshi kuzuia mapinduzi. Lakini sehemu kubwa tena kukatwa pale Lebanon. Kwa hiyo ni mpango ambao ipo bwana inatekelezwa. Wakiambiwa tu ukweli, wasema Massawe ni pro Israel, Massawe ni pro America. Kwa hiyo watu hawapendi ukweli. Wakiambiwa ukweli unakasirika, unafikiri kwamba tunawasonga labda kutaka Iran ipigwe. Hakuna mtu anataka Iran ipigwe, lakini ndio reality, ndio dunia iko hivyo. Uko na swali gani unataka kuuliza?